Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu vya neno la Mungu pamoja na maarifa. Mimi ni mchungaji Lawrence Mapunda ambaye nakuletea maudhui ya vitabu mbalimbali ambavyo Mungu aliniongoza kuviandika kutokana na watu sasa hivi wanahangaika kutafuta utajiri. Hiki ni kitabu ambacho nimekiandika, Siri ya Kufanikiwa, na kina maswali mengi sana ambayo utakuwa na wewe pia unajiuliza, Mungu na shetani yupi mtoaji? Kwa nini wacha Mungu wengi hawana vitu kuliko ambao hawajaokoka? Mbona anatoa sana asifanikiwe? Ni katika kitabu hiki. Na maudhui ya kitabu hiki ni kwamba utakuta ipo misingi 7 ya watu kufanikiwa. Maana kufanikiwa kimwili au utajiri sio dhambi. Tuliumbwa, Mungu aliweka dunia hii iliyojaa assets ya vitu ili uvitumie wewe. Mungu hatumii jua ila aishi. Mungu hatumii hewa wala maji wala madini. Yote ni kwa ajili yako wewe. Sasa kwa nini watoto wa Mungu hawana vitu? Nikikuuliza hata wewe mpendwa unayenitazama hapo, kwamba kati ya wacha Mungu na waabudu shetani wakina nani wana vitu vingi? Bila shaka utasema kwamba ni watu ambao hawamjui Mungu kabisa. Sasa swali ni kwa nini? Je, Mungu si mtoaji? Mbona Mungu alitoa dunia yote? Kwa nini watoto wake hawana vitu? Ni katika kitabu hiki ziko sadaka 7, na humu ndani utakuta watu mbalimbali, Mungu asivyo na upendeleo. Nimefanya utafiti, nusu waliotajirika duniani ni watu ambao hawana Mungu kabisa. Maana Mungu ni wa wote, Mungu ni wa wote, na nusu yake ni wachukua baadhi, the heroes of this world, watu waliobuni vitu na kutengeneza vitu. Utakuta katika kitabu hiki majenereta, umeme, kina Coca-Cola, wakina Colgate, utakuta katika kitabu hiki, na kimeuzwa sana Nairobi. Na hili ni toleo la pili, kuna toleo la kwanza na nimechapa mara mbili. Kwa hiyo utafanikiwa sana katika kitabu hiki. Ziko dhabihu 7 ambazo walokole au wacha Mungu wana michezo nazo, na hizi hizi nilipokuwa na hoji waabudu shetani wanatumia hizi hizi, ila kwa sababu Mungu wao shetani la Juni, kiumbe aliyelaaniwa, ni yuko serious. Kwa hiyo ukikosea unauawa na unasagwa, walivyokuwa wanazungumza maagent. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni wa upendo, anajua basi kama hutatii maisha yatakuwa magumu kwako. Ziko dhabihu 7 ambazo utazikuta katika kitabu hiki. Yapo maswali mbalimbali. Ni kitabu kizuri sana. Nisipende kukumalizia uhondo, tufuatilie kwenye YouTube, tufuatilie kwenye Facebook na kadhalika. Mungu akubariki sana sana sana.